Hujambo Emily, karibu.
Sijambo.
Mambo vipi? Naona umevaa, kuna baridi sana.
Ndio, lakini leo ninaumwa.
Oh, jamani, pole sana.
Nimepata mafua kutoka watoto
Oh, pole. Oh.
ninawatunza kwa sababu walifanya au wali ki, kama
Aha, kweli. Waliambukizwa. Ah, kwa hiyo wao walikuwa na mafua yako.
ndio.
Kwa hiyo wakakwenda kuwachunga wewe nawe ukapata mafua. Uliambukizwa mafua. Pole sana.
Neno kwa cough,
Mm. Kikohozi or kukohoa, ndiyo.
kikohozi karibu na mimi.
Oh, jamani. Hajui kufanya hivi, kuweka mkono kwenye kiwiko.
Ndio, nilisema.
Watoto hawa wana miaka mingapi? Pole. Watoto hawa wana miaka mingapi?
Ndio. Wana miaka 4 na miaka 1.
Oh, mwaka mmoja na minne.
Moja tu. Ndio,
Oh, pole sana, pole sana sana sana.
ndio.
Leo singetaka sana, yani sijui nitafanyaje, lakini karibu. Karibu sana.
Asante.
Ndiyo, umechukua dawa, umetembelea hospitali, umekwenda kwa daktari?
Nimechukua dawa na nina chai na maji na baada ya darasa nitalala tena.
Oh, vizuri sana. Kwa hiyo leo unafaa kwenda kazini au shuleni?
Leo nina kazi lakini nina kazi baadaye kama like
Oh, baadaye. Mm.
jioni.
Ah, una kazi jioni. Ha, safi. Ningependa labda uombe siku ya kupumzika angalau ili upumzike uwe vizuri zaidi.
Ndio,
Kwa sababu hakuna haja ya kufanya kazi ikiwa wewe ni mgonjwa. Haiwezekani.
ndio.
Huwezi kuchukua siku ya mapumziko. Huwezi kupumzika leo.
Hapana kwa sababu mimi si wafanya kazi
Rasmi?
ndio.
Oh, kwa hiyo wewe si mfanyakazi rasmi. Wewe ni msaidizi tu wa kusaidia hapa na pale.
Labda sielewi.
Labda, aha, wewe ni msaidizi.
Ninafanya kazi kila saa inaitwa like a hourly worker.
Oh, kwa saa. Ah. Kwa hiyo unafanya ujira.
Ndio.
Unafanya, ndiyo, unafanya ajira, nitasemaje?
Ujira. Ndio. Ndio, ajira.
Kwa hiyo unafanya ajira ya, nitasemaje, kibarua. Kwa sababu unalipwa kwa masaa. Ina maana kuwa wewe unapokwenda kazini watakuona kisha watakulipa.
Ndio.
Usipokwenda kazini hutolipwa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kuwa wewe unafanya kibarua kisha unalipwa ujira baadaye. Wala usijali, wala usijali, pole sana.
Ndio.
Lakini leo singependa kukusumbua sana, lakini Kiswahili lazima tutakisoma.
Ndio.
Haya, ningependa kuonyesha kiwambo changu sasa hivi. Nilipokea kazi yako na nina furaha sana kwa kuwa kila wakati unapoandika, unaboresha maandishi yako. Maandishi yako yanakuwa mazuri zaidi wakati unaandika. Haya, mambo ya kuzingatia kabla ya kuchagua kazi. Tunasema mambo ya kuzingatia, lakini we ulisema unayozingatia nani? Yani ungependa kuzungumza na nani?
Kwa sababu mambo
Mm. Ndiyo, lakini inafaa kuwa mambo yanayozingatiwa, kwa sababu tunazungumzia mambo yanayozingatiwa, lakini si u kwa sababu ma ya mambo, si u kwa sababu ngeli tofauti.
sijui. Ndio.
Mambo ya kuzingatia kabla ya kuchagua kazi. Hapa nilifikiri unazungumzia kuhusu mtu ambaye anasoma.
Oh, ndio. Wewe?
Huwezi kusema hivyo kwa sababu wakati unazungumza unafaa kutumia mtu wa tatu. Mtu wa tatu, lakini si mtu wa pili. Kwa hiyo, ikiwa unazungumzia kuhusu wewe, ulitaka kuzungumzia kuhusu mtu, ungesema mambo ya mtu kuzingatia Anapochagua kazi. Kwa hiyo, kwa jumla, kwa sababu hutaki, inaitwa kwa Kiingereza being implicated in case there is something happens. Hii ni kitu ambacho waandishi hutumia. Wanatumia mtu wa tatu wakati unazungumzia hivi, kisha wakati mwingine hawaweki wakati. Kwa hiyo huwezi jua mtu huyu alisema nini. Ndio maana hawawezi kunukuliwa kuwa walisema hivi na hivi. Wanaweza kushtakiwa, wanaweza kushikwa kusema wewe mwanahabari ulifanya hivi na ulisema hivi na ulisema hivi, hebu njoo jitetee. Kwa hiyo wanataka kujitoa kwa kujitetea sana. Mfano, wanapozungumzia Rais Donald Trump, wanasema Donald Trump alisema ya kuwa. Kwa hiyo wanasema inajulikana kuwa vitu kama hivyo, hawatatumia kitu ambacho kinaweza kuwashika katika kesi kubwa. Hivyo wakati unaandika usiseme mtu, usiseme wewe, kwa sababu hapa tunazungumzia mtu wa tatu. Mambo ya kuzingatia
Au sisi bali
au sisi huwe, sisi ina maana
ni kwa sababu ninaona
ndio.
niliandika tuta
Aha. Kwa hiyo mtu unazungumzia mtu kwa sababu huyu, fikiri kuhusu msomaji. Ye anafikiri nini? Unanizungumzia mimi? Atashangaa. Sijui. Wakati tunaandika
labda.
tunazungumzia mtu mimi namaanisha mimi kama msomaji. Si yani mimi, kuna labda Aisha, kuna Juma, wote ambao wanazungumzia, unawazungumzia pale, lakini ni sawa. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuchagua kazi. Uamuzi wa kazi ni muhimu sana, vizuri, kwa sababu kazi ni sehemu kubwa, ulisahau hapa ni. Kwa hiyo, sehemu ambazo nimeweka buluu ni sehemu zilizosahihishwa na sehemu za nyekundu ni sehemu ambazo uliandika wewe lakini haifai.
Ndio.
Kwa hiyo natumai unaweza kuona tofauti. Kwa sababu kazi ni sehemu kubwa ya maisha ya binadamu, ya maisha ya nani?
No, siwezi kusema kubwa ya sehemu ya maisha tu.
Kubwa ya maisha.
Maisha ni
Sehemu ya maisha tu. Hapa niliona nani anafanya kazi, wanyama au watu? Kwa hiyo ni binadamu, ndio? Ni maisha ya nani?
ndio,
Kwa sababu sisi tunachukua maisha kama muhimu sana. Ndio maana wanyama, ndege, wadudu wote wapo katika ngeli ya awa. Kwa hiyo lazima useme ni maisha ya nani?
ndio,
Maisha ya wadudu.
ndio.
Wadudu hawafanyi kazi, labda siafu. Labda siafu. Siafu, the ants. Oh, wanafanya kazi kweli kweli. Haya.
Wadudu wafanye kazi baadhi
Wadudu wafanya kazi kama siafu. Siafu ni mdudu ambaye anafanya kazi sana, anabeba, anatoa, anachukua. Unamwona tu hapo. Yaani wapo wengi wanajeshi, wanatembea.
na hawawezi kuchagua.
Ndio. Hawachoki. Hawachoki, si kama binadamu, hawachoki kabisa. Kwa hiyo wakati tunazungumzia mada ya kazi, lakini hapo ulifanya kazi nzuri. Siwezi sema zaidi. Kila siku nafanya kazi kwa masaa 8, ndio. Kila wiki ni masaa 40, ndio. Ni muhimu kuchagua kazi nzuri kwa sababu tutatumia sisi.
Ni
Oh, samahani. Ha, umeme umekatika tena. Ebu. Ah, bado.
Nimeitengeneza.
Oh, samahani. Nilifikiri kuwa umeme umekatika. Haya, kuchagua kazi nzuri kwa sababu mtu anatumia muda mwingi huko. Sawa, hatusemi tutatumia kwa sababu sisi.
ndio naelewa.
Vizuri. Kwa mimi, kwangu mimi, au kulingana nami. Kwa hiyo hapa huwezi kusema tu kwa mimi, kwa mimi. Sema kwangu mimi au kulingana nami. Kwa hiyo unaweza kusema kwangu mimi au kulingana nami, sababu kubwa za maamuzi zilikuwa mahali, ratiba na aina ya kazi. Ninapenda kuendesha baiskeli kwenda kazini. Kwa hivyo nilitaka kufanya kazi karibu na. Karibu na ni kihusishi. Huwezi kusema tu karibu kwangu.
Kwa hiyo ndiyo, karibu na kwangu, karibu na kwangu, ndiyo.
Karibu na kwangu. Karibu
Aidha, mimi ni mwanafunzi na nina madarasa matatu kila wiki. Nahitaji ratiba inayonyumbulika vizuri kwa sababu nahitaji kufanya kazi nzuri hapo.
na.
Ndiyo, kwa sababu nahitaji kufanya kazi ofisini asubuhi. Hapa lazima ikue, ukisema ofisi, ofisi ni sehemu tu, lakini ukisema ofisini ni mahali asubuhi.
Oh, ndio. Ndio.
Halafu kuondoka kwenye kwenda darasani. Hapo ulizingatia vizuri, ulisema darasani. Kwa nini hukuandika ofisini hapa?
Ndio, ndio.
Ndiyo, mwishowe, aina ya kazi ni muhimu kwa maoni yangu. Ningependa kujenga ustadi ili kupata kazi bora zaidi baada ya shule. Kazi nzuri. Utafiti ni ujuzi muhimu. Kwa hivyo, nataka kufanya kazi inayohusiana na utafiti. Katika kazi yangu, nafanya utafiti kuhusu mabadiliko ya mazingira. Vizuri.
Kwa Kiswahili unaweza kujenga ustadi kama Kiingereza?
Ndiyo, unaweza kujenga kweli. Au nafikiri unaweza. Ndiyo, inaweza. Kwa sababu nafikiri neno chukua, sifikiri kama unaweza kutumia kuchukua. Kwa sababu kuchukua ni kama pick. Lakini kujenga nafikiri iko bora zaidi.
Ndio.
Neno kujenga iko sahihi. Haya. Hata hivyo, sababu za maamuzi ya kazi zinaweza kutegemea kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo si tu kutegemea kwa kutegemea mtu, ni inategemea mtu mmoja hadi mwingine. Kisha, kwa mfano, mtu mwingine anaweza kujali zaidi kuhusu mshahara au tabia ya bosi. Ndiyo, wakati mwingine unakuta wakurugenzi wengine ni vigumu sana kufanya kazi nao kwa sababu, yaani wanafanya maisha yako yanakuwa magumu zaidi kufanya kazi. Hivyo inakupelekea wewe kuacha kazi hata kabla ya wasaa au kabla ya siku au hata miaka kadhaa ambayo kwa kweli bila yeye ungefanya kazi ile kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Safi. Karibu katika darasa la leo. Leo nilipenda sana tumalizie mada ya kazi, kisha tufanye mazoezi zaidi na kusoma kuhusu wakati uliopita li. Sasa hapa tulifikia hapa kazi mbali mbali tukamaliza hapa. Kwa hiyo kuna maswali ya machaguo na kabla ya kusonga mbele tufanye maswali ya kweli au si kweli. Je, unafikiri mtu anayefanya kazi ya kujiajiri hujitegemea kupata riziki yake? Ni kweli au si kweli?
Nataka kuona my notes. Oh, ndio.
Kazi ya kujiajiri na kazi ya kuajiriwa. Tofauti kabisa.
Riziki inamaanisha nini tena?
Oh, riziki yani ni njia ya kupata namna ya kuishi. Kwa Kiingereza tunasema livelihood. Kwa hiyo tunasema Mungu anatoa riziki kwa kila mmoja.
Oh,
Kwa hiyo hata iweje mvua ikinyesha au jua kuwaka, lazima mtu atakuwa na riziki yake. Ina maana kuwa Mungu ndiye anayetoa riziki kwa kila mmoja. Leo utapata, kesho utakosa. Kesho ukikosa, leo utapata. Kwa hiyo riziki ni njia ya kuishi, ya kupata namna ya kujisukuma maishani mwako. Mfano, kupata mkate wa kila siku, kujikimu maisha, yaani kuweza kumudu maisha yako kwa jumla. To be able to afford your life. Mtu anahitaji riziki ya kila siku.
ndio. Ni kweli.
Ndiyo, ni kweli, kwa sababu kujiajiri, mtu anajitegemea. Haya, mwalimu wa shule ya serikali ni mfano wa kazi ya kujiajiri. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Kwa nini?
Kwa sababu kazi ya kujiajiri ni self-employed, right? Au
Ndiyo, lakini hapa unaweza kutumia neno serikali. Serikali ndiye mwajiri kwa walimu wa shule wa serikali.
ndio, ndio.
Kwa hiyo si kazi ya kujiajiri. Fundi cherehani.
Anayemiliki duka lake ni mfano wa kazi ya kujiajiri. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Vizuri. Kwa hiyo fundi cherehani anajiajiri? Haajiriwi. Kwa sababu yeye tayari anamiliki duka. Kazi za kujiajiri hulipwa mshahara au ujira wa kila mwezi.
Ndio.
Ni kweli au si kweli? Kuajiriwa.
Kila mwezi.
Ndiyo.
Kweli.
Ni kweli. Mchuuzi wa sokoni hufanya kazi ya kujiajiri. Ni kweli au si kweli?
Mchuuzi wa sokoni.
Ndiyo.
Kweli.
Ni kweli, ndiyo, anajiajiri kwa sababu atanunua bidhaa kidogo kidogo, atanunua bidhaa kwa jumla na kufunga kidogo kidogo, kisha anauza moja moja. Hivyo ananunua kwa jumla, anauza reja reja.
Ndio.
Polisi ni mfano wa mtu anayejiajiri. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Kazi za kujiajiri zinahitaji mtu kuwa na ujuzi au mtaji wa kuanzisha biashara. Ni kweli au si kweli?
Kweli.
Ni kweli. Kwanza mtaji ni nini? Mtaji ni pesa ambayo mtu anakuwa nayo wakati wa kuanza biashara. Ina maana kuwa lazima uwe na mtaji angalau haswa wajasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye anaanzisha kitu na kusonga na biashara yake mfano. Anaweza kubuni kitu ambacho hakipo sokoni, kisha akakileta sokoni na kufaidi pakubwa. Hivi mjasiriamali kwa Kiingereza is an entrepreneur. Mtaji kwa Kiingereza is capital. Kwa hiyo, kazi za kujiajiri zinahitaji mtu kuwa na ujuzi au mtaji wa kuanzisha biashara. Ni kweli. Wafanyakazi wa serikali ni watu waliojiajiri.
Ndio.
Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Dereva wa kampuni binafsi ni mfano wa kazi ya kuajiriwa. Ni kweli au si kweli?
Kweli.
Ni kweli, kwa sababu tayari yeye ni mfanyakazi wa kampuni binafsi. Ni kweli. Watu wanaofanya kazi za kujiajiri mara nyingi hawana mwajiri. Ni kweli au si kweli?
Watu wanafanya kazi za kuajiri. Si kweli.
Si kweli. Ni kweli. Hebu tazama. Watu wanaofanya kazi za kujiajiri mara nyingi hawana mwajiri. Ni kweli kwa sababu mwajiri ndiye bosi, mtu ambaye anakusimamia kazi yako, anakulipa na unamfanyia yeye kazi. Kwa hiyo kuna maneno magumu ambayo tumekutana nayo. Je, kuna maneno ambayo wewe unafikiri huyaelewi?
Lakini ina maisha watu wanafanya kazi za kuajiri mara nyingi hawana mwajiri, lakini
Ndio. Kuajiriwa. Kuajiriwa au kuajiri?
hawana mwajiri.
Ndio, watu ambao wanajiajiri hawana mwajiri. Ina maana kuwa wao ndio waajiri, wao ndio bosi, ina maana kuwa hawana mtu yeyote ambaye wanaripoti kwake. Ni wao wenyewe wanawajibika, wanajitegemea.
Ndio,
They depend on themselves. Wao wanajitegemea wao wenyewe.
ndio,
Ina maana kuwa kuwe na hasara, kuwe na faida, ni wao wenyewe wataumia. Yaani, akitaka kuamka mapema na akitaka kulala ni shauri yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anajua hali ya biashara ilivyo. Kwa hiyo akitia bidii sana atapata faida nyingi. Akilala kazini atapata hasara kubwa. Hivyo wanajiajiri. Kwa hiyo katika kujiajiri kuna mwajiriwa na kuna mwajiri. Sawa? Mwajiri ni yule ambaye anaita mwajiriwa aje amfanyie kazi.
ndio.
Ndio. Vizuri sana. Haya, tukisonga mbele, kuna kazi hapa mbalimbali, machaguo. Maswali ya machaguo. Kwa hiyo maswali ya kujaza pengo. Tumia maneno haya kujaza pengo. Tuna gharama, Wagonjwa, uhandisi, udaktari, ulinzi, wanafunzi, mwalimu, kuuza, usafiri, hoteli na mauzo. Pia kuna teknolojia ya taarifa, habari na mawasiliano na pia kuna faida. Kazi ya pengo mara nyingi ni ngumu kwa sababu inahitaji kufanya kazi usiku. Nafikiri jibu ni nini?
Gharama inamaanisha nini?
Oh, gharama, cost. Yaani ni jumla ya kila kitu unachouza. Mfano, mtu ambaye anauza sokoni, anakwenda madukani kununua bidhaa kwa jumla kisha anauza kwa rejareja. Hivi, gharama yake yote ni nini? Cha kwanza, usafiri, ambao anatumia kwenda kununua bidhaa. Ya pili, bidhaa hizo anazozinunua sokoni. Ya tatu, labda mifuko ya kupakia vitu fulani fulani. Mfano, mifuko ya kuwekea biskuti, mifuko ya kuwekea keki au nini chochote kile ambacho anauza. Kwa hiyo hii ni gharama yake. Labda ikiwa ana mfanyakazi mmoja, anaweza kusema hii ni gharama yake. Kwa nini? Kwa sababu lazima alipe mfanyakazi huyu. Lazima alipe duka ambalo anaweka bidhaa zake. Mfano, analo duka lilioko sokoni, hivi ina maana kuwa gharama yake ni nini? Kodi ya duka, mfanyakazi, bidhaa za kununuliwa, nini kingine, usafiri au usafirishaji kwa jumla. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa kwa mfanyakazi. Lakini mwajiriwa hana gharama yoyote kwa sababu anakuja kazini kisha analipwa kutoka kwa mwajiri. Hivyo yeye anakuja anafanya kazi na kuondoka. Je, unaelewa?
Naelewa.
Vizuri.
Ndio.
Kazi, nini lingine ambalo huelewi hapa kabla ya kusonga mbele? Oh jamani, nimefanya nini? Oh jamani, teknolojia I say. Inaweza kukuaibisha. It can embarrass you. Sawa, kuna neno ambalo hulielewi hapa.
Uhandisi.
Uhandisi ni kazi ya mtu kujenga nyumba, kuandika michoro fulani, yaani kujenga barabara. Kuna aina nyingi ya uhandisi. Mtu anayejenga barabara ni mhandisi wa barabara nafikiri. Mtu ambaye anajenga majengo ndefu tu ya ghorofa ni mhandisi pia. Yule ambaye anachora pia bidhaa vitu fulani fulani ambazo zinatumika katika uhandisi, kazi ya uhandisi kwa jumla ni mhandisi. Kwa hiyo uhandisi ni kazi ambayo mtu anatumia akili yake kuja na kusimamia kazi fulani fulani ambayo zinasaidia watu, mfano kuwa na uwepo wa kitu fulani ambalo halikuwepo au ambacho hakikuwepo. Uhandisi, engineering.
Sawa.
Nini lingine? Pole.
Sawa. Ni sawa.
Haya.
Kazi ya pengo mara nyingi ni ngumu kwa sababu inahitaji kufanya kazi usiku. Ulinzi
Ndiyo. Kazi ya ulinzi, kazi ya udaktari, kazi gani lingine?
au daktari.
Ndiyo, muuguzi pia anahitaji kufanya kazi usiku. Wauguzi ni watu ambao wanafanya kazi na wagonjwa.
Ndio,
Vizuri. Hata pia watu ambao wahudumu wa hoteli pia wanahitajika kufanya kazi usiku.
ndio, hoteli.
Hata ndio, hata wahudumu wa ndege. Wahudumu ambao wanafanya kazi ndani ya ndege wanahitaji pia kufanya kazi usiku wakati mwingine.
Ndio, lakini labda kazi ya daktari au ulinzi ni ngumu zaidi ya hoteli.
Oh, ni ngumu sana. Ndiyo, ni ngumu sana. Kwanza masaa mengi kabisa. Unakuta mtu anafanya kazi masaa 12, 14, 16. We, hupumziki. Jamani, mwalimu anahitaji kuwa na subira kwa sababu kufundisha pengo si rahisi.
Wanafunzi.
Ndiyo. Watu wengi husema kuwa kazi ya pengo inalipa vizuri, lakini ina changamoto nyingi.
Oh, Udaktari au uhandisi?
Ndiyo, unaweza kusema uhandisi.
Uhandisi.
Lakini changamoto ya uhandisi ni nini? Umewahi kukutana na choo ambayo mtu amechora nyumba vizuri, lakini unamkuta mwingine ameweka choo katika sebule.
Chang.
Unashangaa, yani natoka naingia ndani nakutana na choo. Choo ipo sebuleni. Jamani, ina maana kuwa hata nikiwa na wageni watapita sebule wakienda choo. Wewe mwenyewe unataka kuoga. Ukitaka kuoga lazima upite sebule, kisha una wageni, alafu choo iko hapo na bafu. Mpaka unashangaa kwa nini mnaweka choo sebuleni? Jamani, ficheni choo kule mbali. Sijui kama umekutana na wahandisi ambao wanafanya mambo ya kimaajabu ajabu. Mtu anatengeneza jikoni sawa, hamna tatizo kwa sababu lazima kuwe na moshi ambayo inatoka nje sawa, lakini choo sebuleni. Nyumba zingine mimi huangalia hivi nashangaa choo sebuleni vipi? Lakini kazi ya uhandisi ni ngumu, nafikiri ni ngumu, lakini pia udaktari ni ngumu.
Ndio, ndio,
Ndiyo, na pia daktari ambaye anafanya upasuaji. Kazi ngumu. Lazima ujue mguu ya binadamu inavyokaa, lazima ujue magoti yanavyokaa ndani ya magoti, lazima ujue mwili. Huu mwili ni wetu, lakini ndani ya mwili wetu upasuaji, unahitaji kutoa ngozi, unahitaji kutoa nyama, unahitaji kutoa mafuta, unahitaji kutoa vitu vingi. Kisha ufikie nini? Ufikie mfupa. Na mfupa huo unafaa kufanyiwa upasuaji. Mpaka unashangaa watu hawa, lazima wawe na akili sana, na lazima wawe werevu, kwa sababu si kazi rahisi. Kweli, si kazi rahisi kabisa.
ndio.
Ndiyo.
Nakubali.
Haya, kuna
Na kuna shule nyingi.
shule nyingi ndiyo ambazo zinafundisha udaktari na uhandisi duniani au katika nchi yako.
Una au mtu anataka kwenda chuo kikuu na halafu shule ingine kwa miaka 7 kwa kuwa daktari na ni ghali sana.
Ah, ndiyo. Ha, ndiyo. Wewe, yani kusomea, ndiyo, kusomea udaktari ni ghali na mtu anahitaji muda mrefu ili awe daktari.
Mm-hmm.
Ni kweli kabisa, ni kazi ngumu sana. Haya, tukisonga mbele. Kazi ya ujenzi ni ngumu kwa sababu inahitaji nguvu za
Jinsi ni nguvu za mwili.
Ndiyo, nguvu za mwili. Yaani mtu anabeba jiwe, jabali, nzito kabisa, mwamba, wee. Ngumu sana. Kazi ya pengo ni rahisi kwa mtu anayependa kukutana na watu kila siku.
Hoteli, usafiri.
Kazi ya usafiri. Sifikiri hivyo.
What is usafiri?
Usafiri, transportation.
Travel, oh, travel like katika ndege.
Transport. Ndiyo, transport, usafiri. Transportation, usafirishaji. Ah, sifikiri hivyo.
Ndio, ni kweli.
Sifikiri hivyo. Kwa sababu mtu anayependa kukutana na watu kila siku. Ni mtu nafikiri mtu anayefanya kazi tofauti. Si usafiri. Kwa sababu wakati unakutana na wasafiri, wasafiri wanakwenda sehemu moja mpaka nyingine. Yaani hauhitajiki kuwasalimu, hauhitajiki kuwauzia chochote, wao wanasafiri tu. Hata hoteli hauhitajiki kuwazungumzia, unaweza kuwakaribisha, lakini kando na kuwakaribisha na kuambia waje ndani, hakuna chochote ambacho kinawezekana. Huwezi kuzungumzia kuhusu usafiri au hoteli ukizungumzia kukutana na watu kila siku. Yaani ni nani ambaye anakutana na watu kila siku? Na lazima uwashawishi kuuza au kununua kitu fulani.
Jamani, nimeshakupa jibu.
Kazi ya kuuza?
Ndiyo, kazi ya mauzo. Kazi ya mauzo unahitaji. Subiri. Haya, huyu ni nani? Huyu ni Emily. Mimi nina kalamu. Ninahitaji kuuza kalamu boksi nzima ya kalamu 24. Kwa hiyo kwa siku. Hivi nakuja nakwambia, Emily hujambo, karibu, jina langu ni Mariana. Mimi ninafanya kazi na kampuni ya Emily and Emily Company. Kwa hiyo ningependa kukuuzia kalamu hii. Kalamu hii ni nzuri, unaweza kuandikia kila siku na kalamu hii haiishi wino. Kwa hiyo unaweza kuitumia leo, kesho, kesho kutwa. Je, ungependa nikuuzie? Najua unafanya kazi katika benki na unahitaji kalamu. Hivi, kalamu hii ni shilingi 5 peke yake. Si pesa nyingi. Kwa hiyo nakuuzia kalamu. Kwa wale ambao wanapenda watanunua kalamu. Lakini mimi nina boksi nzima ya kalamu, nahitaji kuuzia kwa watu wengi. Kwa hiyo nahitaji ushawishi mkubwa. Niwe mtu mwenye kutabasamu kila wakati. Habari mteja, hujambo, karibu. Kwa hiyo ungependa nauza kalamu.
Ndio.
Yaani lazima utabasamu, uwe na lugha ya kushawishi watu. Kabisa. Lazima nikushawishi ununue kalamu. Ingawaje hutaki kalamu, lakini lazima nikuuzie kalamu. Hivi lazima niwe nakutana na watu kila siku kwa sababu nauza. Mtu ambaye anakutana na watu na kushawishi watu kila siku, anafanya kazi ya kuuza vitu, mauzo. Kwa hiyo yeye ni muuzaji kwa jumla. Kazi ya uuzaji ni ngumu kwa sababu unahitaji kukutana na watu na kuwashawishi kila wakati. Wakati ulikuwa unazungumzia usafiri, usafiri mtu ndio anakutana na watu lakini huwashawishi kununua kitu fulani. Hakuna ushawishi hapo. Kwa hiyo kazi ya kuuza au kazi ya mauzo ni rahisi kwa mtu anayependa kukutana na watu kila siku. Ukipenda watu, ukiwa bora na watu, unaweza kuishi nao na kuwauzia chochote.
Ndio.
Lakini mtu ambaye hapendi kukutana na watu, hawezi kufanya kazi ya mauzo kwa sababu anaona, atauzia nani, watu watasema nini, je, watanunua au hawatanunua.
Ni kweli.
Nafikiri watu watakataa, tayari anaogopa, ana hiyo hofu ya kumuuzia mtu chochote. Unaelewa?
Ndio.
Vizuri. Haya, madaktari hukutana na kesi ngumu kwa sababu wanafanya kazi na afya za
Wagonjwa?
wagonjwa, ndio. Kazi ya kilimo ni ngumu wakati wa pengo kwa sababu ya ukosefu wa mvua. Sidhani kama kuna jibu sahihi hapa. Kazi ya kilimo ni ngumu.
Wakati wa
Hakuna jibu hapa, itabidi ufikirie. Wakati mgumu wa kilimo ni wakati upi? Wakati mvua inanyesha sana au la?
Rudia sentensi.
Wakati kuna ugumu wa kilimo ni wakati mvua inanyesha au la?
Inanyesha.
Ndiyo, mvua inanyesha. It's raining.
Ni ndio.
Kwa hiyo kazi ya kilimo ni ngumu wakati upi?
Rudia swali, siwezi kusikia.
Unaweza kuona nambari ya 7?
Ndio.
Kazi ya kilimo ni ngumu wakati wa pengo kwa sababu ya ukosefu wa mvua.
Ndio.
Ningependa kukupa machaguo mawili. Chaguo la kwanza ni kiangazi, chaguo la pili ni kipupwe. Chaguo la tatu ni ukame.
Nini?
Machaguo, unaweza kunisikia vizuri? Unaweza kunisikia vizuri? Mashallah.
Kuuza au
Ndio, ninakupa machaguo matatu. I'm giving you three options. Chaguo la kwanza ni kiangazi, chaguo la pili ni kipupwe, chaguo la tatu ni ukame.
sawa.
Kazi ya kilimo ni ngumu wakati upi?
Ndio, lakini Dia options.
Ndiyo. Cha kwanza ni kipupwe.
Kipupwe inamaanisha nini?
Nikikupa maana kwanza, utajua jibu. La kwanza ni chagua jibu kwanza, kisha nitakupa maana kulingana na jibu ambalo utakuwa umeshachagua. Uko tayari? Ha, ya kwanza, jibu la kwanza kipupwe, jibu la pili kiangazi na jibu la tatu ukame.
Ndio, ndio.
Chagua chochote kati ya kipupwe.
Kipupwe, lakini sijui maana ya kipupwe.
Ndiyo, lakini nikuchekeshe. Majibu yote ni sahihi. Kwa sababu wakati wa kipupwe ni wakati wa baridi kali na pia kuna theluji.
Ndio,
Theluji. Na wakati wa ukame ina maana kuwa kumekauka kabisa, jua linawaka kweli kweli.
ndio,
Na pia kiangazi wakati kumekauka, jua linawaka kweli kweli.
ndio, kiangazi.
Ndiyo. Ehe, kwa hiyo kiangazi it's kwenu ninyi mnaona kiangazi ni kitu kizuri.
Najua.
Kwetu sisi kiangazi si kitu kizuri sana. So according to you guys, you see summer as a beautiful period. For us, we don't see summer as a beautiful period, especially for the agriculturalists. Watu ambao wapo katika kilimo. Kwa sababu wakati jua linawaka sana, lina maana kuwa kuna ukame, kuna kauka, hakuna chakula, vitu vingi vinakauka mashambani. Hivi hakuna vyakula wakati kukikauka sana. Kwa sababu hali yetu nzuri,
Kwa sababu hakuna mvua kiangazi.
ndiyo, wakati hakuna mvua, ndiyo, wakati wa kiangazi hakuna mvua, jua linawaka. Wakati jua linawaka kwa kipindi kirefu, ina maana kuwa hakuna mazao, hakuna vyakula, kutakuwa na ukame. Ukame, ndiyo, unaelewa neno ukame?
Kweli. Ndio.
Ah, safi. Ukame ni nini? Ukame.
Siwezi kuona.
Ah, ukame ni nini?
String.
Hapana.
Sijui.
Ukame ni wakati kunakauka kabisa. Kunakauka kabisa. Tunasema kwa Kiingereza drought. Drought, when we have drought, it's so dry.
Oh.
Ng'ombe, mifugo wengi wanafariki. Mm. Haya, safi. Wafanyakazi wa pengo hukutana na msongamano wa kazi wakati wa msimu wa likizo. Wafanyakazi wapi ambao wanafanya kazi katika likizo? Ni watu wapi ambao wanafanya kazi katika likizo?
Kukutana na msongamano.
Ndiyo. Pole.
Oh.
Utapoa.
Hoteli.
Ndiyo, wafanyakazi wa hoteli au usafiri.
Hapa.
Wao hukutana na msongamano wa kazi wakati wa msimu wa likizo, haswa msimu huu wa Novemba na Desemba.
Ndio.
Mwezi wa 11, mwezi wa, yani tuseme, miezi ya mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Hapo watu wanaelekea kufunga mwaka. Wakati watu wanaelekea kufunga mwaka, kuna sherehe fulani fulani. Mfano kwenu ninyi mnasherehekea sherehe za shukrani, wengine wanasherehekea sherehe za Krismasi. Kwa hiyo kipindi hiki yani watu wamepumzika, wamefanya kazi mwaka mzima, wanaamua, leo nitakwenda Zanzibari kutembea. Mwingine anasema nitakwenda Mombasa kutembea. Kwa hiyo watu hawa wanafikiri hoteli na usafiri. Kwa hiyo unachagua ni usafiri upi ambao utatumia. Kwa hiyo watu wengi wanachukua mabasi, wanachukua treni, wanachukua ndege, wengine wanachukua hoteli. Kwa hiyo inakuwa ni msongamano wa kazi kweli kweli. Ni wakati wa msimu wa likizo. Mm-hmm. Haya, kazi ya pengo inahitaji mtu anayeweza kutumia kompyuta vizuri.
Teknolojia ya taarifa.
Ndiyo, teknolojia ya taarifa au habari na mawasiliano ni kweli. Kwa ufupi wanasema IT. Kuwa mfanyabiashara ni ngumu kwa sababu unahitaji kupanga pengo na faida. Unahitaji kupanga nini?
Nga, ni ngumu kwa sababu unahitaji kupanga gharama.
Ndiyo. Unahitaji kupanga gharama yote na faida yote. Mkuwa mfanyakazi, mfanyabiashara, yeye anafanya biashara. Ni ngumu na sikiliza, kazi ya kufanya biashara na kuandikwa. Tuseme mfano, nikikupa machaguo, wewe ufanye biashara au wewe uajiriwe. Ni ipi ambayo utachagua? Je, kuwa mjasiriamali au kuwa mfanyakazi mwajiriwa? Ipi rahisi na ni kwa nini?
Mfanya biashara au nini?
Mfanyabiashara au mwajiriwa? Ipi rahisi na ni kwa nini?
Mwajiriwa.
Kwa nini si mfanyabiashara? Hutaki pato kubwa, hutaki faida kubwa kwa muda kipindi cha muda mfupi. Hutaki kujiandika, hutaki kujiajiri. Kwa sababu wao wanachagua wakati wanakwenda kazini. Nini faida ya mwajiriwa?
Ndio, labda kwa mimi, kwa sababu ninaogopa kwa kujiajiri.
Kujiajiri. Unaogopa kujiajiri kwa sababu huna mtaji au unaogopa kujiajiri kwa sababu ya vitu ambavyo huvijui? Unaogopa tu, yani una hofu. Una hofu ya nini?
Hofu,
Mhm.
si ninaogopa kwa sababu sijui kama nini kufanya kupata pesa.
Ah, kwa hiyo mpaka sasa hujajua ni biashara gani unaweza kufanya ili kufaidika au kujifaidi. Mm, ni kweli.
Kama sijui gharama na faida,
Mm. Lakini kabla ya kila kitu lazima ujue ni biashara gani ambayo unaweza kufanya wewe mwenyewe.
siwezi.
Na utahitaji mtaji upi, gharama yote, faida yote, yani kitu ambacho tayari kimefanywa na watu wengine.
Ndio,
Unafaa kuwa makini sana, haswa mwanabiashara, kwa sababu kila kitu lazima ufikirie kwa haraka. Hakuna kusubiri, hakuna kupoteza muda, fikiri kwa haraka. Unanikumbusha biashara ambazo nitaziita startups katika maisha yetu sasa hivi.
ndio,
Kwa hiyo wakati unafanyia kazi mjasiriamali ambaye anajiita startup, we, we, we. Kuna kuhema, kuna kuhema kweli kweli. There's a lot of breathing. Yaani nitasema je, pressure ipo, ipo sana. Yaani msongamano wa mawazo kila wakati. Je, umewasilisha kazi? Je, umefanya hili? Je, umekutana na wateja? Umefanya hili na hili? Kwa hiyo unakuta makataa ya kufanya mambo au kukamilisha kazi ni fupi sana na unahitajika kabisa. Huenda wakati wengine watu ambao wanafanya kazi au wanafanyia mjasiriamali kazi kwa mfano, anaweza kufanya kazi mpaka usiku, mpaka mchana, mpaka wikendi. Si eti ni atapumzika, hapana, hawezi kupumzika. Ndiyo, lakini ni sawa hewala. Haya, ningependa tucheze mchezo mmoja darasani.
ndio.
Na mchezo huu ni mchezo wa machaguo. Kwa hiyo tunafanya uamuzi. Kila siku ya maisha yetu sisi tunaamua ni kitu ambacho ni nini tutafanya haswa wakati wa kipindi cha mtu ambaye ana miaka 18 na mtu ambaye ana miaka 35. Hivi kuna vitu vingi ambavyo vinatokea wakati mtu anamaliza shule na kuanza kufanya kazi na kuanza familia. Kwa sababu kipindi hiki ni cha vijana kumaliza shule, Vijana kupata kazi zao za kwanza, vijana kuanza familia. Kwa hiyo ni vyema maamuzi yakafanywe vizuri. Kwa hiyo kuna utangulizi hapa. Unaweza kusoma utangulizi huu mdogo?
Ndio. Utangulizi. Amina amemaliza masomo ya sekondari na sasa anataka kuanza maisha ya kujitegemea. Yeye anafikiria aina ya kazi utakayofanya kupata riziki. Yeye anaweza kujiajiri au kuajiriwa. Uamuzi wake utaamua mustakabali wa maisha yake.
Ndio. Je, unaelewa?
Ndio.
Haya, ningependa tumsaidie Amina kufanya maamuzi. Yeye afanye nini kwanza? Kwa sababu ndio amemaliza shule tu. Anastahili kufikiria, je, ninaweza kujiajiri au ninaweza kuajiriwa? Kwa hiyo tumsaidie Amina kufanya maamuzi. Amina afanye nini kwanza? Sehemu ya kwanza, uamuzi wa kwanza, je, Amina ana nafasi mbili pekee: kuanza biashara ya kuuza nguo sokoni, kujiajiri, au kutuma maombi ya kazi katika ofisi ya serikali, yaani ataajiriwa. Tumsaidie kufanya maamuzi. Amina afanye nini?
Unaweza rudia kwa sababu siwezi kuona.
Oh, samahani sana. Oh, kweli. Vipi? Na nafikiri ninakuonyesha tayari. Ah, samahani sana. Ningependa kukuonyesha kiwambo changu sasa. Je, unaona? Unaweza kuona?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo tunamsaidia Amina kufanya maamuzi.
Sawa, naweza.
Mm.
Amina ana nafasi mbili.
Ndio.
Kuanza biashara ya kuuza nguo sokoni, tumia maombi ya kazi. Labda Amina anapaswa kufanya kazi ya kujiajiri.
Kwa hiyo unafikiri tumsaidie yeye aanze biashara ya kuuza nguo sokoni? Kwa nini kuuza nguo?
Ndio.
Kwa nini kuuza nguo sokoni? Kwa nini? Na si kutuma ombi la.
Kwa sababu Amina ni kijana, ndio, na hana watoto,
Mm-hmm. Kwa hiyo we, subiri. Mtu akiwa na uh-huh.
anaweza ku sijui, labda katika
Ah, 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 ningependa kukupa changamoto kidogo.
maoni yangu hana watoto, hana familia na anaweza kujaribu vitu vingine maishani yake, kama kuanza biashara kwa sababu ana kijana.
Mm. Aha. Vitu vingi. Mm. Mhm. Mhm. Na yeye ni kijana.
Kwa hivyo Amina ataanza biashara ya kuuza nguo sokoni.
Ni kweli inawezekana. Pia kingine, Amina ana muda mwingi maishani mwake kwa sababu ndio anaanza tu, yeye hana familia.
Ndio, ana muda.
Ninakubaliana nawe. Haya, Amina tuseme chaguo la kwanza, anakopa, anakubali kujiandika. Kwa hiyo anakopa mtaji mdogo kutoka kwa ndugu yake na kuanza kuuza nguo sokoni. Siku ya kwanza ni ngumu kwa sababu kuuza si rahisi, lakini wateja wanaanza kumwamini. Kwa hiyo lazima uaminike na wateja ili waweze kununua kitu kutoka kwako. Haya, baada ya miezi 3, Amina anaanza kupata faida. Sasa, kwa hiyo inamaanisha biashara ni nzuri.
Okay, ndio,
Ina maana sasa ana chaguo jipya. Msaidie Amina kufanya maamuzi. Yeye afanye nini kwanza? Cha kwanza, uamuzi wa kwanza. Amina ana nafasi mbili peke yake. Nafasi ya kwanza, kupunguza bei ili kupata wateja wengi zaidi au kudumisha bei lakini kuongeza ubora wa bidhaa zake.
ndio.
Bei lakini
Ndio. Kudumisha bei ina maana kuwa bila kubadilisha bei yoyote. Hata badilisha bei kama ni 30, 40, 50, 100, atauza tu kila kitu kwa 100.
Naelewa uamuzi the uamuzi ya kwanza, lakini sielewi ya pili.
Ya kwanza au ya pili? Ya pili ina maana kuwa
Ya kudumisha naelewa, lakini
kuongeza ubora.
kuongeza
Ubora wa bidhaa zake.
ubora.
Wakati tunazungumzia kudumisha bei ina maana kuwa hatabadilisha bei yoyote. Cha pili ni kuongeza ubora, to add the quality of the product. Ina maana kuwa ataleta mali safi. Mali nzuri nzuri, mali safi. Yaani vitu ambavyo ukiviangalia, mashallah, ni mashallah tu. Naona?
Ndio.
Kwa hiyo anaongeza ubora kwa jumla. Kwa hiyo kudumisha bei lakini kuongeza ubora wa bidhaa au kupunguza bei ili kupata wateja wengi kabisa. Kwa sababu tuseme akiuza bidhaa kwa mfano 500, akipunguza bei bidhaa ziwe 400, ina maana kuwa anaweza kupata wateja wengi. Lakini pia akiongeza ubora anaweza kupata wateja wengi. Kwa hiyo inategemea. Yeye afanye nini kwanza? Amina nafasi mbili peke yake.
Sawa, sawa. Nafikiri atapunguza bei ili kupata wateja wengi zaidi.
Ina maana kuwa akipunguza bei atapata wateja wengi zaidi. Haya. Mwisho, I say, hii kazi.
No!
Jamani. So, it's a win-win. Bado atashinda akipunguza bei. Pole, pole sana. Akipunguza bei ina maana kuwa atapata wateja wengi kwa kupunguza bei. Lakini pia akiongeza ubora wa jambo hilo, tuseme akileta nguo nzuri zenye maridadi, ikiwa ni anauza nguo kwa wanawake, atashinda bado. Kwa hiyo yeye ni mshindi. Yeye ni mshindi. Haya, pole.
Unaweza kufanya tena kama mimi?
Ndio. Kufanya tena vipi? Sikuelewi. Haya, tuzungumzie kuhusu, natumai unaweza kuona kiwambo changu kwa sababu wakati narudisha, kiwambo kinarudi, yani kinaharibika. Haya, tuzungumzie kuhusu hili. Tuseme alituma kutuma maombi ya kazi katika ofisi ya serikali.
Okay. Ikiwa mimi si Amina,
Ndio. Ikiwa mimi ni Amina.
nitachagua kutuma maombi ya kazi katika ofisi ya serikali.
Aha, safi.
Halafu ni mwisho.
Alafu, oh jamani. Haya, tuangalie chaguo la pili. Anatuma maombi ya kazi serikalini. Baada ya wiki mbili au wiki mbili, Amina anapewa nafasi ya karani msaidizi. Nafasi ya karani.
Ndio,
Kwa hiyo kazi ni ya kudumu. Sawa, lakini mshahara ni mdogo. Mashallah. Baada ya miezi 6, yeye anahisi kuchoka na ratiba kali.
ndio, ndio,
Sasa ana chaguo jipya. Tumsaidie Amina kufanya machaguo. Yeye afanye nini kwanza?
ndio.
Sehemu ya B, uamuzi wa kwanza. Kubaki kazini na kusubiri kupandishwa cheo au kuacha kazi na kuanza biashara ya chakula.
Kubaki kazini na kusubiri.
Ndio.
Kubaki kazini na kusubiri.
Kupandishwa cheo.
Mwisho.
Ah, oh, cheo, kupandishwa cheo, to grow in the ranks.
Cheo ni nini?
Kwenda labda kutoka karani mdogo.
Oh, oh, si,
Aha. Awe karani msaidizi, awe karani au msimamizi wa kazi kwa jumla. Si mbaya.
si hana uwezekano, sina uwezekano.
Haiwezekani. Unafikiri haiwezekani?
Alright, labda ni bora zaidi kuanza biashara ndogo ya chakula. Naweza kuuza smokies na mayai nje ya serikali, jengo ya serikali.
Ndio. Ndio, ili watu ambao wanafanya kazi katika jengo la serikali wanaweza kununua mayai na chapati, chapo na smoky.
Mm-hmm.
Chapati na smoky.
Ndio.
Ndio. Ni kweli, lakini wakati mwingine tunaweza kufikiri kila siku lazima tuwe na malengo. Kila siku lazima uwe na malengo. Mfano, leo utafanya kazi hapa kwa muda fulani, labda miezi 6 au mwaka mzima au miaka miwili mitatu. Yaani bila kupandishwa cheo, mtu anahisi vibaya, haswa wakati anafanya kazi kwa, yaani anajitolea, anafanya kazi kila siku, anahakikisha kuwa kazi ni safi. Na wakati mwingine hakuna anayeona kazi ambayo unafanya. Huenda ukafanya kazi zaidi ya miaka 10 bila mtu kuona kazi ambayo unafanya. Lakini wakati unaacha kazi wanashangaa, ala, Mariana alikuwa mfanyakazi mzuri sana. Kwa nini anataka kuondoka? Wakati unasema unataka kuondoka, wanajua, kweli kuna umuhimu hapa wa Mariana kuwa kazini. Kuna umuhimu hapa wa Emily kuwa kazini. Hivyo wanaweza kukupandisha, kuanza kukupandisha cheo. Kupanda cheo wakati mwingine ni ngumu. Ni ngumu sana haswa wakati ambapo unafanya kazi zaidi ya miaka 2. Hakuna kilichobadilika tangu uanze kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana kuwa kazi hii hakuna kupandishwa cheo. Utakaa katika cheo yako miaka nenda miaka rudi. Haya, sawa, tukisonga mbele hapa hata anafaa kuanzisha biashara ya kuuza nguo. Haya, mwisho hapa kuna neno fulani fulani hapa niliandika. Tazama hapa. Hakuna njia moja sahihi ya kupata riziki. Muhimu ni kujua uwezo wako, ujuzi wako na kile unachokipenda kufanya. Ukichagua njia moja kuanzisha biashara, hewala, sawa, Mungu atakubariki hapo. Ukiamua kufanya kuajiriwa, pia Mungu atakubariki pale pale. Kwa hiyo hakuna njia nzuri au mbaya ya kupata riziki. Njia zote ni muhimu.
Ah.
Lakini kitu ambacho unafaa kuzingatia ni ujuzi wako na uwezo wako wa kufanya kazi, na pia ufanye kazi kitu ambacho unakipenda. Najua wewe unapenda kufanya tafiti. Kwa hiyo utafiti wa kila siku unapenda. Hivyo ni muhimu kabisa kufanya utafiti. Na ni kitu ambacho unapenda. Ikiwa unapenda basi uko vizuri. Haya, kuna hadithi moja fupi hapa ningependa tusome kuhusu mambo fulani fulani. Si jasiri, huyu mtu hapa. Nyumbani kwa Mwinyi. Je, uko tayari?
Ndio, niko tayari. Nyumbani kwa Mwinyi. Mwinyi alikuwa sebuleni akitazama runinga. Ghafla alisikia mlango ukigongwa kwa nguvu. Yeye alifungua mlango na kumwona mwanawe Hamisi. "Baba, kuna mtu alinifuata," alisema kwa hofu. Mwinyi aliangaza taa nje, lakini hakumwona mtu yeyote. Wote wawili wakasikiliza kimya. Upepo ulivuma. Mtu aliyemfuata Hamisi hakuwepo.
Unaelewa hadithi? Ninaweza kurudia kusoma kwa haraka ili uelewe kwa sababu mimi nilikusikiliza. Haya.
Sielewi maneno magumu.
Aha, runinga. Runinga ni televisheni.
Kwa hiyo ndiyo kufuata ni wakati mtu anapeleleza na yuko nyuma yako, anafata kitu fulani.
Oh,
Kufuata, to follow.
follow.
Ndiyo, kuangaza is to shine.
Ndio,
To make it clear, to put out light like this. Unaangaza taa. Unaweza kuangaza taa, unaweza kuangaza tochi, unaweza kuangaza kuwasha au kuzima stima mfano. Wakati unawasha stima au umeme, na maana kuwa umeme unaangaza nyumba, nyumba unakuwa na mwanga. Kwa hiyo mwanga, light.
ndio.
Ndiyo. Taa, ndiyo.
Na upepo ni wind.
Samahani?
Upepo ni wind.
Ndiyo, ndiyo. Kisha hakuwepo, wasn't there.
Ndio.
Hapa nafikiri ni kitu cha kufikirika. Haya, sebuleni, jikoni, chumbani na roshanini ni maeneo ya wapi? Je, ni maeneo ya ofisini, shuleni au nyumbani?
Nyumbani.
Nyumbani, vizuri. Kwa hiyo, sebule, sitting room or lounge room, jikoni, kitchen, chumbani, room, roshanini is at the balcony.
Mm.
Wakati watu ndiyo, wapo roshanini wanapumzika, roshani.
Mm.
Haya, je, unafikiri kuna mtu alifuata Hamisi na ni kwa nini?
Hapana.
Hapana. Kwa nini?
Kwani kwa sababu ilikuwa upepo tu. Labda Hamisi ni mzee na
Na mwoga. Mtu mwoga ni mtu ambaye anaogopa vitu.
ndio, ndio.
Ni mwoga. Haya, taja hisia za Hamisi katika kifungu. Hamisi alihisi vipi?
Hisia ni nini?
Feelings, sentiments.
Oh.
Unahisije? Unajisikiaje? How do you feel? Unajisikiaje?
Kweli, najua.
Ndio. Yaani unapofikiria mtu anakufata, mtu anashikwa na nini?
Ndio kuoga.
Ndio, unakuwa na hofu, hofu. Ina maana kuwa ndio, Hamisi alikuwa na hofu.
Ndio hofu.
Ndio, katika kipindi hiki chote anabisha mlango. Hodi, hodi, baba, fungua mlango, kuna mtu ananifuata. Unashangaa mtu, nani anakufuata? Kisha baba anaangaza taa hivi. Anaangalia, ha, mimi sioni mtu. Tusikize basi. Ah, ni upepo tu. Ina maana kuwa hakuna aliyemfuata. Swali langu ni, ningependa tufanyie kazi lakini hili litakuwa ni kazi ya ziada. Siku yako ya mwisho kuogopa jambo au kuwa katika hofu ilikuwa lini? Je, ilikuwa ni kitu ambacho unafaa kuhofia au ilikuwa ni kitu ni upepo tu? Kwa hiyo hii hapa ni kazi yako ya ziada, nitakutumia kazi hii kisha utafanya wakati wapo ulipo huru. Yaani wakati upo huru utafanya kazi hii. Je, unafikiri hofu ni hisia chanya au hisia hasi? Ni jambo la kufikirika au la? Je, unadhani hofu hutokana zaidi na uzoefu au akili kufikiria mambo mabaya?
Sielewi swali lakini labda
Aha. Tuzungumzie vitu ambavyo unaogopa.
hofu,
Wewe unaogopa nini? Yaani ndani ya hii dunia, dunia yetu nzuri, dunia. Wewe unaogopa nini? Unaogopa nyoka?
Naogopa, sijui neno kwa Kiswahili.
Nieleze kwa Kiingereza, tunaweza kutafsiri.
Spiders?
Oh. Spider, buibui. Kwa nini unaogopa buibui?
Oh, ndio, najua.
Ndio. Kwa nini unaogopa buibui?
Kwa nini?
Kwa sababu wana
Buibui mmoja amewahi kukung'ata?
ndio.
Oh, pole.
Sijui.
Oh, pole.
Sijui.
Lakini bui
Wana miguu
minane. Ah, hiyo si sababu, hiyo si sababu.
yani
Unamwogopa kwa sababu ana miguu minane. Kweli Emily, si kweli. Kwa nini?
miguu minane ni miguu too many.
Ah,
Ya kutosha.
ni miguu mingi sana. Hey, hey, hey.
Ndio.
Mimi naogopa urefu. We, urefu wa kitu fulani. Wakati unakwenda katika ghorofa ya juu sana, mashallah. Nahisi kizunguzungu, nashangaa, oh Mungu wangu nitaanguka.
Oh,
Nitaanguka. Kwa hiyo, tuzungumze.
no.
Lakini kumbuka swali. Swali letu ni, Swali letu ni, siku yako ya mwisho kuogopa jambo au kuwa katika hofu ilikuwa lini? Siku yako ya mwisho kuwa katika hofu ilikuwa lini? Have you ever been scared before? When was it that you were scared about something?
Ndio.
Did it come to be truth or not? Kwa hiyo siku yako ya mwisho wewe kuogopa kitu ilikuwa lini? Je, kulikuwa na ukweli fulani ambacho ulikiogopa mfano? Fikiri, sitaki ujibu sasa. Nataka ufikiri kisha andika.
Ndio. Naelewa, naelewa.
Andika hadithi ya angalau maneno 100 kawaida, kisha tutafanya mazoezi ndiyo ya kuogopa. Unaweza kufanya tungo lako liwe la kutamanika na la kusomeka vizuri. Kwa hiyo ongeza chumvi, tilia chumvi, weka sukari katika tungo lako na ifanye iwe bora zaidi.
Sawa. Kuhusu maisha yangu au kuhusu
Si lazima iwe kuhusu maisha yako, inaweza kuwa ni kuhusu mtu fulani, labda ulimwogopea au ulimwogopea kitu fulani kitamtokea, au hata labda ulipokea habari mbaya kuhusu mtu fulani na kweli ikawa ni kweli, au hata ikawa ni uongo, inaweza kuwa vitu vingi.
sawa.
Mimi nakumbuka siku yangu ya kwanza kuogopa kitu ni wakati nilikuwa nakwenda kujifungua mwanangu wa kwanza. Hee, niliogopa sana kwa sababu sijui watoto wanajifungua mtoto vipi. Ah, wakati upo hospitalini, unaumwa, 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 unashangaa huyu mtoto atatoka lini? Eh, jamani, unasikia ni kama utapita na ukuta. Ah, Mungu wangu nisaidie jamani.
Ndio.
Eh, maisha ni magumu hapa. Ndio, kwa hiyo unaweza kuzungumzia kitu ambacho uliwahi kufanya au uliwahi kupitia au kuishi au hata rafiki yako au hata mzazi wako, chochote kile ambacho kinakuja akilini mwako unaweza kuandika. Sawa?
Sawa.
Haya, ningependa kukushukuru sana kwa kuja darasani.
Waza.